Lakini wiki hii wametoa milioni 100 katika mfuko wa Benjamin Mkapa ili kukabiliana na janga la ukimwi, na mfuko ule kwa fedha zile unalenga mikoa minne ya Simiyu, Shinyanga, Singida na Tabora. Halmashauri ya mji wa Geita GGM hawatambui kama kuna tatizo. Na moja kati ya vyanzo na vichocheo vya maambukizi ya ukimwi, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni uwepo wa mgodi pia.
Baadhi ya madiwani wamedai kuwa wananchi bado hawajafaidika na mgodi.
Kiukweli GGM hapa Geita hana mahusiano yoyote yale, isipokuwa analipa kodi kama watu wengine wanavyolipa kodi wenye vibanda kule. Na cha ajabu zaidi, anapoendelea kujivuna kwamba ameendelea kuleta kuboresha mazingira ya hapa Geita, ukweli aseme tu anaboresha Kilimanjaro huko alikokwenda kuonyesha masuala ya kujiepusha na ajali. Watu wa Geita hatujawahi kupewa hata semina kidogo hapa ya kujiepusha na ajali hapa, lakini anawezaje kwenda huko Moshi anatuacha watu wa Geita ambao sisi magari yake yanapita hapa yanatusababishia ajali.
Mgodi wa GGM umejiwekea utaratibu wa fedha zinazopatikana kutokana na upandaji wa mlima Kilimanjaro kurejeshwa kwa baadhi ya taasisi na jamii kwa ajili ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa ukimwi.
Kwa bahati nzuri ni kwamba tangu Kili imeanza mwaka 2000, Geita imekuwa ikipata fedha kila mwaka. Kwa mfano kituo cha Moyo wa Huruma cha watoto yatima ambao ni watoto wetu hapa Geita, kila mwaka wanapata milioni 150 kwa ajili ya miundombinu. Mwaka huu halmashauri ya wilaya ya Geita imepata milioni 50. Kuna vitu vingine ambavyo mtu anaweza kusema kwa sababu hajapata taarifa.
GGM imetakiwa kufanyia kazi malalamiko ya madiwani.
Kama hali halisi wanaiona ni hii kama walivyoeleza hapa waheshimiwa madiwani, basi vizuri nyinyi wenzetu wa GGM, kwa kweli hii mwende mkafanyie kazi. Mkifanyia kazi hii ni kuifanyia kazi tu, ikarekebishwa, watu waone katika mazingira yao wanayoishi, waone kweli kuna mwekezaji yupo pamoja na wao na mwekezaji huyu anawajali.